Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema mchuzi wa mbwa hunywewa wa moto. Mchuzi wa mbwa unatakiwa kunywewa ukiwa bado wa moto. Kuna tukio hapa ambalo bwana nimeona nisilale nalo, wacha nikujuze mwanafamilia wa Together Online ili leo uweze kulijua kiundani kabisa. Bwana, tunaambiwa kwenye mziki Diamond anasema mziki ni vita. Mziki vita. Sijui nini nini, sijui nini nini nini. Nadhani huo wimbo nimeusahau, lakini Diamond Platnumz alishagawahi kuimba kitu kama hicho kwamba mziki ni vita, hawataki niendelee, hivyo kipata nafasi tafadhali niombe, ya kitu kama hicho kwamba kwenye muziki vita. So kiukweli sasa hivi tukio ambalo linaendelea huko mitandaoni ni kwamba Nandy pamoja na Zuchu kuna sakata kubwa linaloendelea kati ya hawa mabinti na huyu hapa akiwa ni Nandy anataka kumshusha Zuchu tena kwa waziwazi kabisa. Na hii hapa hivi imenifanya nikumbuke kipindi kile ambapo mwanadada Gigy Money alikuwa akifanya interview na kusema Nandy bwana aliniambia kwa sikio langu mwenyewe kwamba mimi lazima nimdidimize Vanessa Mdee, lazima nimtoe Vanessa Mdee kwenye line. So hiyo ilikuwa ni story ambayo Gigy Money alikuwa anisimulia na watu wakaona Gigy Money ni mlopokaji tu, inawezekana ametunga maneno. So leo yameweza kujitokeza rasmi. Kuna voice hapa ambazo zinasikika sauti ya Nandy akimwambia Mwijaku kwamba bwana, naomba Mwijaku uposti hiki kitu kwenye akaunti yako ya Instagram. Na hicho kitu by the way ilikuwa ni issue ya dili la pombe ambayo tunafahamu huyo Nandy waga anatangazaga kinywaji kimoja hivi ni pombe by the way. Sasa unaambiwa bwana, lile dili mara ya kwanza alikuwa amepewa Zuchu, lakini Zuchu akawa amelikataa kwa sababu alishagawahi pia kuelezea hicho kitu Zuchu kwamba bwana, kuna dili la pombe ambalo alipewa lakini akalikataa. So Nandy kumbe hilo dili ndo Nandy akaenda kulichukua. Kwa hiyo sasa kitu ambacho na Nandy alijaribu kumwambia Mwijaku ni kwamba aposti kwamba bwana, hilo dili la pombe liletewa yeye moja kwa moja na halikupita kwa Zuchu kwanza. Nadhani tusikilize hapa hizo voice Nandy akijaribu kumwambia Mwijaku.
Kwenye kwamba walikuwa wasanii wangapi akiwemo Zuchu, andika hivi, hiyo itoe hiyo point, itoe, andika tu hakuna mtu ambaye atapewa dili la hela nyingi alikatae, especially la pombe, wakati mtu anani, isionekane hivyo, kwa sababu atajua kama tumesema zaidi, yani tumeongea details za ndani.
Umeona hiyo kwamba hapa kitu ambacho Nandy anajaribu kumwambia Mwijaku ni kwamba Mwijaku aseme hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kupokea dili la pesa ndefu kama Nandy. Yaani msanii namba moja ambaye anapokea madili ya pesa ndefu ni Nandy. Lakini Nandy anakataa kwamba usiweke, Mwijaku usiposti kwamba kuna dili la pombe ambalo liliweza kutoka, kuna wasanii hawa na hawa na hawa na hawa na hawa walikuwa wamelengwa kupokea hilo dili. Unaona bwana. Lakini sasa Zuchu akawa amelikataa na Nandy akawa amelipokea. Kwa hiyo Nandy anamwambia toa hiyo Zuchu isije kaonekana kama tumetoa details za ndani kabisa. Sijui imenipata. Kwa maana yake Nandy anataka kuonekana kwamba bwana yeye ni mkubwa kuliko Zuchu. Yeye ni mkubwa kuliko Zuchu, na hilo dili la pombe lilienda kwake moja kwa moja kwa sababu ilikuwa ni pesa ndefu zaidi. Kwa maana yake yeye ni msanii mkubwa, hakuna msanii ambaye anaweza kufikia level zake kwamba eti yaje madili alafu yaanzie kwa wale wasanii alafu ndo yaende kwake, au wapangwe kwenye orodha sawa kwamba bwana wewe na wewe na wewe na wewe mko kwenye dili hili la pombe. Then wale makampuni yachague kwamba tunataka huyu. Yani makampuni likija maana yake linaenda kwake Nandy moja kwa moja kwa sababu yeye ndo msanii mkubwa. Na hapa yuko anatoa maelekezo kwa Mwijaku kwamba bwana Mwijaku andika hakuna msanii ambaye anaweza akapokea dili la pesa ndefu kama la Nandy. Na katika hili dili la kinywaji cha pombe kilienda moja kwa moja kwa Nandy na halikupita kwa msanii yoyote. Unaona bwana, sasa kiukweli mambo ni mazito, mambo ni magumu. Huyu akaja akasema hela nyie bwana, sisi wanawake sijui lini tutapendana. Inaonyesha kabisa nyuma pazia Nandy kuna vitu vingi sana anavifanya kwa wenzie. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona mnatueditia jamani, hatutaki mumchafue Nandy.
Huyu akaja akasema kwa hiyo sauti imetengenezwa, akili hizi bwana. Mwingine akaja akasema ndugu yangu, sauti zinafanana, ila kikubwa mwenye ukweli sio mimi wala wewe. Yeye mwenye ukweli ni yeye. Mwingine akaja akasema kwamba Nandy ni mchawi mkubwa, roho mbaya kama mkanga sumu. Kweli sura hiyo, kwamba kweli sura sio tabia, ila malipo ni hapa hapa duniani. Atapata shida na mateso mpaka ataichukia hii dunia. Naomba Mungu azidi kwamba amwadhibu kwa pigo moja kwa deki zake. Anasema hilo litoto jamani, hapa ameandika kidogo kuhusiana na kiumba alichobeba tumboni. Mwingine akaja akasema kwamba Nandy mshirikina, anasema kwamba hivyo hivyo alichukuaga mpaka dili la Gigy Money. Kwa sababu kwamba kabisa na hiyo sauti ni yake kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba kumekucha, yani bongo ukitoka kwa mtandao kidogo tu, anasema kwamba unapata dunia ishaenda. Ya, Tanzania kwa umbea. Hawajambo. Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo kiukweli kwa umbea inaongoza. Yeah. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku amevujisha, kazulumiwa. Pia akaja akasema yani hili Mwijaku linaonekana kabisa liliomba hela, sasa halijalipwa likaona bora limchafue mwenzie. Kwa sababu kwamba Nandy naye amevurugwa. Hivi mtu una akili zako timamu kabisa unamwambia Mwijaku siri zako? Mwijaku ni mbea, sio mtu wa kumwamini. Umeona sasa? Kwa sababu kwamba hiyo sio roho mbaya, hapo ni kuvimba tu, isionekane yeye kapata dili baada ya Zuchu kukataa. Manake brand ya Zuchu ni kubwa kuliko yake. Anasema so ili asionekane hivyo ndo kama propaganda alizozifanya hizo. So it's not a big deal kihivyo though. Inabidi akubali right now Zuchu ni moto wa kuotea mbali. Mwingine akaja akasema kwamba kwa wapale sishangai, ni kawaida. Kwa sababu kwamba ukweli mtu kama Nandy awe na tabia anayo, kwamba ukweli mtu na, ukweli mtupu Nandy anayo hiyo tabia. Mwingine akaja akasema Nandy ni mshirikina. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, mtoto wa Nandy atafika kachoka sana. Kwa sababu kwamba yani mchungaji haijaisha, yani ya mchungaji haijaisha, ameingia tena. Haya jamani, hebu muacheni mama Kijacho.